Jumatatu nyingine nzuri ya kuyajadili yale yote ya kimichezo ambayo yalishika kasi kwelikweli katika weekend iliyopita kupitia Sports Recap ya FGA TV. Kama ilivyo kawaida, mimi ni Kiapo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisibengo Mogado. Tuko hapa kujadili matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yalikuwa yameshika kasi weekend iliyopita. Kubwa zaidi tumeshuhudia kutoka hapa nyumbani, tunazo taarifa juu ya ujio wa kocha mpya wa klabu ya Yanga. Mashabiki wanawaza nini, lakini pia sisi hapa tutakuja kuangalia kwa umakini kabisa ujio wa mwalimu huyo mpya. Lakini huko Taifa Stars wamebakia na matumaini madogo sana kufuzu AFCON 2025. Nini ambacho kitakwenda kutokea katika mchezo huo ambao utapigwa kesho? Tutakuja hapa pia tujadili. Kwingineko huko barani Afrika tunashuhudia ligi ya mabingwa kwa wanawake barani Afrika inaendelea na imefika hatua ya nusu fainali hivi sasa. Basi tutakwenda pia kujadili namna ambavyo ligi hiyo imeendelea na tutakwenda pia kuangalia kwa umakini kabisa, kwani kuna baadhi ya nyota ambao tunawafahamu vyema kabisa wapo katika mashindano hayo. Hayo machache na mengine mengi utampata hapa kupitia Sports Recap katika siku hii ya leo ya Jumatatu. Karibu tuungane tuwe pamoja mpaka mwisho. Yes, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, ninaye hapa Mohamed Kisibengo Mogado. Tupo hapa kujadili yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Tumeshuhudia ujio wa kocha mpya wa klabu ya Yanga baada ya kuachana na Master Gamondi. Amekuja kocha mpya kutoka TS Galaxy ya pale nchini Afrika Kusini. Amekuja Saed Ramovic kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wanajiuliza, nafahamu Ramovic ameiongoza TS Galaxy katika michezo 6 ya ligi, hajapata ushindi katika mchezo hata wowote ule, akisare michezo miwili, akipoteza michezo minne. Miguel Gamondi katika michezo 10 ya ligi ameweza kuondoka na ushindi katika michezo 8, akipoteza michezo miwili. Ukipima mizani namna ambavyo rekodi zinazungumza namba mpaka dakika hii, Saed na Gamondi aliyempisha na alikuja kuchukua nafasi, unaonaje?
Tukisema tuangalie namba, Gamondi ana namba nzuri kuliko Ramovic. Huo ndo ukweli, kwa sababu kwenye game 6 Ramovic hajaondoka na ushindi kwenye game yoyote, lakini Miguel Gamondi tunafahamu amekaa kwenye football ya Tanzania kwa muda mrefu, sio kiwango chake tu cha msimu huu. Amekaa kwenye football ya Tanzania kwa takriban msimu huu ulikuwa ni msimu wake anatafuta watatu kama sikosei. Kwa hiyo ni kocha ambaye performance yake inafahamika. Ya, lakini sababu ambayo imesababisha yeye kuondoka nafikiri wengi tunafahamu. Kwenye hiyo michezo 10 ni michezo miwili ambayo amepoteza tena back to back dhidi ya Azam FC ambayo alipoteza kwa goli 1-0, lakini dhidi ya Tabora United alipoteza kwa goli 3-1. Ni matokeo ambayo mashabiki na viongozi wa Young Africans wamekuwa wagumu kuyapokea, ya that's why
Yeah, of course, hawaamini hilo.
wakafikia maamuzi hayo.
Sasa kuna namna ambavyo tumeshuhudia vilabu vya Tanzania vikiwa vinaendeshwa. Kuna position ya CEO. Mara nyingi nimeona katika maeneo mengi huyu ndio ambaye ana link kati ya benchi la ufundi na viongozi pia. Ndio mara nyingi huwa naona katika vilabu vingi CEO anasimama pale katikati kati ya benchi la ufundi na viongozi. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo wengi wanasema namna ambavyo CEO Bwana Ntine wa klabu ya Yanga amekuwa haakti vile ambavyo inatakiwa. Pengine wengi wanasema hana nguvu sana za kuweza kupambania mambo ya klabu. Wengi wanasema ni kama kivuli tu, position ipo lakini hafanyi majukumu yake.
Hilo yani ni kama tulivyozungumza awali Kiepo. Unajua kwenye mpira wetu kuna watu ambao wanaweka hela zao moja kwa moja. Wale wanaoweka fedha zao moja kwa moja wale ndo wana nguvu. Hichi ni kitu ambacho hatutaki kudanganya. Wale ndo wana nguvu. Aje tu kwa Henry Ntine. Rudi kwenye kikosi kwenye klabu ya Simba. Tutamzungumzia mzee wangu Muktadha Mangungu. Timu ikifanya vibaya mara zote yeye ndo amekuwa mtu wa kutupiwa mawe.
Yes.
Kwenye yani iwe hahusiki iwe anahusika ni yeye.
Design au anahusika.
Kwenye vikao vya bodi vingi vinavyokaa, picha zinazosambaa ukimwangalia humuoni.
Umuone.
Alafu timu ikifanya vibaya watu wanamgeukia yeye.
Yeah.
Timu ikifanya vizuri no one will speak about Mangungu. Kwa sababu gani? Hayupo kwenye wale watu ambao wanatoa hela moja kwa moja kuweka kwenye club. Hilo ni pungufu pia kwenye football yetu. Unapokuja kumzungumza yeye ni Ntine, moja kati ya watu wa football.
Ni moja kati ya watu football kweli kweli, ukikaa ukizungumza nao ni mtu ambaye ana speak football, ana project football. Hapa tutakuja kuzungumzia kidogo tuchipu kwenye klabu ya Azam. Kwa nini Azam mimi nasema ni klabu ambayo inabidi iigwe na yani ni mfano mzuri sana kwenye upande wa uongozi, kwa sababu structure yake imenyooka. Sio tu imenyooka kimakaratasi.
Hata kiutendaji.
Yani unajua sisi kwenye mpira wetu kuna vile vitu ambavyo vipo kwenye PDF, yani vipo kwenye makaratasi, project za viwanja, yani project za viwanja, sijui project za mpira, sijui yani project za academy nyingi zipo kwenye laptop zimetunzwa huko kwenye PDF, lakini kwenye utekelezaji hamna.
Au vimebandikwa pale ofisini, ukija unaviona tu. Havipo.
Nenda Azam, hebu muangalie Popat, the way anavyo play part yake kama CEO. Yani Popat anaonekana pale ambapo inabidi aonekane na kuna sababu za yeye kuonekana, ndipo hapo Popat anapoonekana. Nafikiri ni hata nikikuuliza ni lini labda umesikia Azam kuna utofauti kati ya viongozi na benchi la ufundi au viongozi kwa viongozi, utapata wakati mgumu sana kuniambia, kutokana kila mmoja anajua mwisho wake ni wapi wa kukanyaga, anajua zoni yake ni ipi ya kucheza, tofauti na hivi vilabu vingine.
Bila shaka nitapata
Huku ni mwenye nguvu ndo anapishwa, si ndio? Tukirudi sasa kwenye kumzungumzia kocha mpya klabu ya Young Africans Ramovic. Yes, kwa numbers yani namba zake bado hazimtetei kwa kile kule alipotoka, kile alichokifanya
Alipotoka na ameacha timu nafasi ya 16 kati ya timu 16.
16. Kwa hiyo timu yake ndio inashika mkia kabisa. Kwa hiyo ukija kuangalia namba zake hazimtetei, lakini kwenye football sio kocha pekee ambaye anaweza kufanya timu ipate matokeo mazuri.
Mkia. Yes.
Rudi kwenye ile Real Madrid ambayo inachukua Champions League mara tatu mfululizo. Kwenye benchi la ufundi walikuwa na Zinedine Yazid Zidane, Zizou. Hebu angalia kile kikosi cha wachezaji, mtoe Zidane, angalia kile kikosi cha wachezaji walichokuwa nacho.
Alikuwa na timu bora sana.
Alafu wachezaji wote walikuwa hapo kwenye prime yao. Yani licha tu kuwa na wachezaji bora, kila mchezaji alikuwa kwenye peak bora ya ubora wake.
Ilikuwa kwenye nyakati zao.
Yani kila mchezaji alikuwa kwenye ubora wake. So pia ile ilimsaidia Zidane kufanya kile ambacho amekifanya. Zidane alikuja kurudi kwenye nyakati ambazo zinamhitaji yeye atumie sasa ile coaching ability yake ili aweze kupata ubora wa wachezaji. Kilichotokea tunaona, hakumaliza msimu, akapewa thank you, maisha yakaendelea.
Akaendelea.
So ili timu iwe bora, ili timu ipate performance bora, kuna hizi sehemu nne inabidi ziungane. Kwanza ni benchi la ufundi, alafu kuna wachezaji, kuna viongozi, kuna mashabiki. Hawa wote wakiongea lugha moja, ndipo tunaweza kuona timu ambayo itakuwa iko strong.
Inakuwa bora.
Tunazungumzia nyakati nzuri za Miguel Gamondi ndani ya kikosi cha Young Africans. Hebu angalia ile Yanga ilikuwa ina muamko kweli kweli. Sijui ukisikia Bakadei, sijui Job Day, watu wa mashabiki wanajaa viwanjani, viongozi wa Young Africans unawaona viwanjani, wachezaji unaona the way walivyokuwa wanajitoa, alafu unakuja kupata ubora wa benchi la ufundi, kile ambacho wamekitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi, vitu vinaonekana. Then hapa katikati kidogo labda kuna viwango kweli vya wachezaji vikashuka, lakini kabla ya hivyo kocha Miguel Gamondi ni moja kati ya makocha ambao walikuwa wanalalamikia ufinyu wa ratiba. Ratiba ilikuwa iko very tight.
Yeah.
Kuna mechi sijui za kimataifa, baada ya siku mbili mnacheza mechi, mnasafiri mkoa huu, mnaenda mikoa mingine. Alikuwa analalamikia ratiba iko very tight. Kwa hiyo watu hawakuangalia hivyo vitu vyote. Tukumbuke wale ni wachezaji, sio PlayStation.
Wanachoka.
Wanachoka, kuna kuumia, yani kuna vitu vingi sana. Kuna ile mtu kuwa na siku mbaya kazini, lakini pia kuna kitu kingine mashabiki na wapenzi wa Young Africans waelewe. Usiseme tu kwamba viwango vya wachezaji wa Young Africans vimeshuka, lakini pia inabidi muheshimu viwango vya wapinzani ambao wamefanya Young Africans kuonekana viwango vyao vimeshuka.
Yeah.
Yani ili uwe bora, yani ili uone madhaifu yako, lazima ukutane na mtu ambaye atakuonyesha wewe madhaifu yako. Kwa nini? Kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Ethiopia tuliocheza juzi, Bwana Alphonse Samatta alikosa goli la wazi kabisa.
Yes.
Kipindi hicho tayari tunaongoza goli mbili. Halikutuuma kwa sababu gani? Tayari tuna mtaji wa goli mbili, lakini tungekuwa hatuna goli na tunategemea ile nafasi moja iweze kutupa walau goli moja, nafikiri Samatta hata simu yake asingewasha data.
Tayari tuna goli mbili. Alafu yeye amekosa.
Lakini ile watu wamechukulia kawaida kwa sababu tayari tulikuwa tuna mtaji wa goli mbili. Kwa hiyo kuna muda tunashindwa kuona mapungufu kwa sababu tunapitia kwenye nyakati nzuri. Lakini unaambiwa wakati mzuri wa kujiandaa na vita ni wakati wa amani. Yaani unapoona uko kwenye amani, huo ndo muda wa kujiandaa kwa ajili ya vita. Wakati wa vita sio wakati wa kujiandaa na vita. So mimi naamini kwenye hiki walichokifanya Young Africans, wao ndo wanajua zaidi kuliko sisi ambao tuko nje. Yes, kuna sababu za kinidhamu zimezungumzwa na sababu nyingine, lakini mimi binafsi hizo sizipi kipaumbele kwa sababu duniani tumeshuhudia makocha wakorofi wengi na kila siku anapewa nafasi.
Wengi sana, yes.
Utamzungumzia Diego Simeone, mmoja kati ya makocha wanaongoza kula kadi nyekundu, utamzungumzia Jose Mourinho, lakini mara zote inapokuja kwenye swala la kutoa kile kilicho bora wanakitoa.
Wanafanya kazi.
Yeah. So tukija kumzungumzia kocha Ramovic, binafsi sijamshuhudia sana kwa sababu hata ligi yao kule nafikiri yani mtu ambaye atakayemzungumzia kocha Ramovic kiufundi Basi inabidi aje atueleze vizuri.
Sasa hapo pia kuna maswali pia ya ukakasi pia naupata, kwa sababu tunafahamu miongoni mwa nyakati ambazo Young Africans wanakwenda katika mapambano ya nguvu ni kuelekea CAF Champions League group stage, ambao tunategemea baada ya AFCON itarejea sasa watakwenda kwenye CAF Champions League. Tumeishuhudia Yanga kwa sasa imekuwa kwa baadhi ya maeneo ni kama imepungua makali, wengine wachezaji wako majeruhi. Ramovic anakuja katika nyakati ambazo mechi yake ya kwanza anacheza na Ibenge Al Hilal ya CAF Champions League. Lakini pia tunafahamu mwalimu mpya anapokuja, mimi sitaki kwa, yani sisemi hivi kwa ubaya, tunafahamu ubaya ni kwamba timu zetu nyingi hapa Tanzania hazina falsafa zile kwamba kocha anayekuja. Swali langu la msingi, kama ni Gamondi alikuwa anacheza hivi, ni kweli ile tunasema falsafa za Gamondi zinaendana na Ramovic? Kama zitakuwa ni tofauti, hatuoni kwamba kutakuwa na hatua nyuma Yanga atakuwa ameipiga baada ya kuwa na mwalimu mpya ambaye atahitaji kutengeneza staili yake ya kucheza?
Mimi naamini kwanza mashabiki na wapenzi wa Young Africans wapunguze matarajio makubwa kwa kocha mpya.
Wao wapole kwanza.
Yaani wapunguze matarajio makubwa kwa kocha, kwa sababu kocha anapokuja tunasema anahitaji takriban miezi 3. Hii miezi 3 sio ya kufanyaje, hii ni miezi 3 ambayo kocha yeye kama yeye anataka kwanza kuyajua mazingira, kuwajua wachezaji, mnafanyaje, kocha aliyepita, yani anapitia vitu vingi sana kwenye hii miezi 3.
Yeah.
Yani tunaita ndio kama ile miezi 3 ya fresh, yani ya freshman, yani kujiweka sawa, kujua mazingira, mchezaji fulani yukoje, anapokeaje maelekezo, mchezaji fulani, tabia zile za wachezaji na vitu vingi. Kwa hiyo ndani ya hii miezi 3 pia ndo tukumbuke Young Africans sio kwamba ligi zimesimama, sio kwamba mashindano yamesimama. Mashindano pia yanaendelea. Then unakutana labda na timu yenye kocha mzuri kama Florent Ibenge ambayo wameshakaa nayo kwa muda mrefu, timu wameshaitengeneza,
Anafanya vizuri kwenye ligi kuu nchini Mauritania.
wachezaji wana chemistry nzuri. Haiwezi kuwa ni kitu cha usiku mmoja, yani one night wonder, haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri ni muda sahihi kwanza wa mashabiki wa Young Africans kuheshimu baadhi ya vitu kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kocha mpya anapokuja, yes, tunasema kuna zile vibes zinakuwa kwa wachezaji. Kila mchezaji atataka kumuonyesha kocha.
Nataka kumuonyesha mwalimu na stahili kwenye kikosi chako.
Watu wengi wanaona namposti ndugu yangu Kibwana Shomari kwamba muda wake na nini, lakini hatujui kwamba pia kocha ambaye anakuja ata prefer kumtumia nani. Okay, saa nyingine labda Kibwana Shomari atapewa nafasi, Djigui Diarra atakaa nje, atamtumia Msheri. Je, mashabiki wa Young Africans wako tayari kulipokea hilo?
Watafurahi.
Sio kila kocha anahitaji goalkeeper ambaye anaweza kucheza na miguu. Kuna makocha wao wanahitaji ma shoot stopper tu golini. Yaani mimi goalkeeper wangu nataka awe ni shoot stopper pekee basi. Au masuala sijui kipa sweeper, mimi siyafagilia hata kidogo, sio vitu vyangu.
Haya sio mazuri.
Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans pia wawe tayari kwa mabadiliko yoyote. Nakumbuka kipindi Hakilabe Benchika anaingia kwenye kikosi cha Simba, alianza kumpumzisha kipenzi cha wana Simba Clatous Chota Chama.
Yes.
Mashabiki, yani ni either Benchika aingie kwenye mfumo wa Chama.
Leta maneno sana hiyo.
Sasa ile kitu haifai kwa sababu kocha amempa, kocha yeye ndo amempa timu. Yeye ndo anajua falsafa zake, ndo anajua. What if kwamba ata opt sana kumtumia labda mtu kama Duke Abuya kuliko Khalid Aucho? Nani ambaye anafahamu hicho kitu? Kwa hiyo tuache kwanza tumuone ni kitu gani ambacho atakuja nacho.
Yeah.
Atataka kuimplement nini kwenye kikosi cha Young Africans. Yes, hatuweza kubadilisha vitu vyote kwa wakati mmoja kwa sababu yule ni kocha professional, na kocha pro yoyote lazima aanze kwanza kuishi kwenye ile misingi ya kocha ambaye amepita.
Yeah.
Tukija kumwangalia Gamondi wakati anaingia kwenye kikosi cha Young Africans, watu walisema anakopi kila kitu kutoka kwa kocha aliyepita, kwa Profesa Nasreddine Nabi.
Kwa Nabi ya.
Lakini alikuwa hakopi, alikuwa kwanza anaishi kwenye kile ambacho Nabi amekijenga, alafu anaanza kuwabadilisha kidogo kidogo.
Alikikuta afu tena ajenge cha kwake.
Yani ni hatari sana unafika kwenye timu alafu unataka kubadilisha kila kitu kimoja, yani kila kitu ndani ya muda mfupi.
Unataka ubadilishe kila kitu.
Hiyo ni ngumu sana kwa sababu pia wachezaji utawavuruga na kila kitu. Kwa hiyo ni mdogo, yani leo unabadilisha hiki, kesho unaongeza kile, kesho. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kile unachokitaka tayari ushakipata, wachezaji washapata chemistry.
Yes.
So kwa kocha mpya wa Yanga Ramovic, nafikiri hatuna mengi ya kuzungumza sana kwa sababu pia alikuwa kwenye ligi ambayo watu wengi hatuifuatilii, hatuioni. Timu yake pia TS Galaxy sio kwamba ni timu kubwa sana, sio kwamba ni giant, no.
Giants Club.
Nafikiri pia profile yake pia sio kubwa.
Yes.
Hichi ni kitu ambacho mimi binafsi naona ni advantage kwake kocha. Kwa nini? Amekuja Tanzania, inabidi atengeneze CV kutokea hapa.
Kutokea hapa.
Nikikumbuka moja kati ya makocha ambao walikuja walikuwa na CV ya kawaida lakini wameondoka na CV kubwa ni aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Sven van den Broek. Alikuja ni kocha wa kawaida tu, lakini kile ambacho alikitengeneza ile Simba watu waliona ni kubwa.
Yeah, of course. Alifanya kitu kikubwa.
Akatengeneza CV yake. So mashabiki wa Young Africans nafikiri watulie, alafu waupe muda nafasi. Yaani ni muda wa kuupa muda nafasi. Tuone Ramovic ni kocha namna gani.
Sasa tukawa tunaangalia hapa Young Africans ambao wamebadilisha mwalimu, huku amekuja Mjerumani Said Ramovic ambaye atakwenda kuiongoza Young Africans katika michuano mbalimbali katika msimu mpya, katika msimu huu, msimu mpya tena katika msimu huu akichukua mikoba ya Miguel Gamondi. Wewe utamisi nini? Mimi nitamisi ile vibe la Gamondi, mtoto kauta. Wewe utamisi nini? Kuna vitu vingi pia utavimisi kutoka kwa Master Gamondi. Hiyo ni taarifa kutoka Young Africans, na sasa tuangalie taarifa ndani ya timu yetu ya taifa kwa maana ya Taifa Stars. Bwana, baada ya kupata matokeo ya 2-0 wakiwa ugenini, Taifa Stars sasa wanarejea nyumbani. Kesho Novemba 19 watakwenda kucheza katika mchezo uliobeba matumaini. Yani huo mchezo no way out. Sare haitusaidii kitu chochote. Tunataka ushindi katika mchezo huo ili kufikisha alama 10 na kumpita Guinea mwenye alama 9. Tumeshuhudia Guinea wamekuwa moto sana toka kupoteza mchezo na sisi hawajapoteza mchezo mwingine nadhani.
No.
Wamekuwa na moto mkali sana, wameenda wameshinda michezo, wamecheza mchezo wa mwisho juzi, wamecheza na Kongo, wamepata matokeo, na mchezo ambao pia ulikuwa unatarajiwa pengine Kongo walivyotukazia sisi vile in and out, basi wakaze pia kwa Guinea, lakini mambo yamekuwa tofauti. Dakika za jioni mwamba kutoka Borussia Dortmund anaweka kamba, Guinea wanaondoka na alama 3. Mchezo wa kesho tunafahamu ni mchezo ambao utakuwa na mvuto aina yake, na hivi ambavyo nazungumza tayari Guinea wameshawasili hapa nchini. Taifa Stars wanahitaji alama 3 katika mchezo huu, mchezo ambao una matumaini ya kuwapeleka AFCON kwa mara ya 4 pale nchini Morocco. Ukiutazama dhidi ya Guinea, tuna nafasi kiasi gani ukiangalia status na namna ambavyo Guinea imekuwa na kiwango bora katika michezo ya hivi karibuni?
Kwanza matokeo ya nyuma yameshapita. Na mimi binafsi nilikuwa nasema moja kati ya vitu ambavyo tunajisifia kwenye timu yetu ya taifa inapiga hatua, basi inabidi ifike wakati yani Taifa Stars kufuzu kwenye michuano kama ya AFCON iwe ni kawaida. Yani kufuzu iwe ni kawaida, alafu kuanzia hapo tuanze sasa kujiwekea malengo mengine, labda kuvuka group stage na nini, kwa sababu hatuwezi kuwa na malengo ya kuwa mabingwa wa AFCON ikiwa tu kufuzu kwetu kuna kuwaga ndo huku nchecheme nchecheme.
Kawaida.
Hiyo inakuwa ni ngumu. Tukizungumzia mchezo wa kesho dhidi ya Guinea, yes, automatically ni mchezo mgumu kwa sababu wote tunahitaji alama tatu.
Yeah, sure.
Yaani sio matokeo, wote tunajihitaji alama tatu.
Alama 3.
Yaani matokeo
At least Guinea yeye akipata sare hana shida.
ya sasa, lakini najua kwa timu ambayo ni ina mapro wengi kama Guinea hawezi akawazia sare, kwa sababu unapowazia sare ujue upo karibu sana kwenye kupoteza. Yani nakwambia ndo kama ni bora uwaze kuwa nyota, sijui ukikosa utakuwa hata nyota. Ni bora uwaze kuwa kitu kikubwa ili ukikosa utakuwa hata kitu kidogo kuliko uwaze kitu kidogo, ukikosa umekosa kabisa.
Umekosa moja kabisa.
Yeah, so mimi nafikiri kwenye mchezo kesho tension itakuwa ni kubwa. Good enough ni tupo kwenye uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa. Mimi kama siamini vitu vyote, basi naamini maajabu makubwa sana ambayo yanatokeaga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uwanja Benjamin Mkapa, yes.
Yeah, kuanzia timu yetu ya taifa hata vilabu vyetu kwenye michuano ya kimataifa yameweza kuigeuza uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa ni ngome ngumu sana. Baraka Mpenja anakuambia kuwa tanuri la moto ya kwa wapinzani wengi ambao wanafika pale. Nikizungumzia mechi ya kesho kwa preference ya mchezo uliopita, nafikiri mchezo uliopita Tanzania tulicheza vizuri sana. Na kitu nilichokipenda ni game management.
Yes, of course.
Hichi ni kitu ambacho vilabu vingi au timu nyingi pia wanashinda kukitumia. Sio kila mechi lazima utawale mchezo kwa dakika zote 90. Chagua moment zako. Yaani chagua dakika zako za kucheza.
Nenda kazitawale.
Nenda kazitawale. Kwenye mchezo wetu uliopita dhidi ya Ethiopia, Tanzania tulitumia vyema dakika 45 za kipindi cha kwanza. Japokuwa hatukuzitumia vyema vile ilivyotakiwa. Mimi naamini kipindi cha kwanza tulitakiwa tuondoke hata na goli 3 4 hivi, kwa sababu tulitengeneza nafasi nyingi, kuna baadhi ya nafasi tulikosa, lakini sio mbaya, tumeondoka na goli 2. Then njoo angalia kipindi cha pili, kocha Hemed Morocco anaambia wachezaji wangu, nendeni tukarelax. Tuna mchezo mgumu dhidi ya mpinzani mgumu, kwa hiyo tusitumie ile nguvu tuliotumia kipindi cha kwanza, tusitumie kipindi cha pili, maana tukipata majeruhi na nini, kuna muda mdogo sana kufanya yani kuna muda mdogo sana wa recovery.
Itakuwa ngumu. Yeah.
Kwa hiyo umeona kipindi cha pili muda mwingi tulikuwa tuko chini, ya tunawategea kidogo. Ethiopia walikuwa ni wazuri sana kwenye kumiliki mpira, tulikuwa tunategemea counter attack. Umeona the way alivyoingia Kibu Dennis, pressure iliongezeka sana kule juu, ana nguvu, ana speed. Clement Mzize pia yuko hivyo, dakika za mbele pia kaja kuingia Nasoro Saadun, ili mradi tu kuwa keep busy Ethiopia wasiweze kushuka chini kwa muda mrefu. Lakini pia sasa hivi navutiwa sana na kiwango cha Novatus Dismas Miroshi.
Yeah, of course, yeah.
Ya, ni moja kati ya wachezaji ambao Anaonyesha ile faida ya kucheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes.
Amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanakuja vizuri sana. Ukija kuangalia positioning yake kwenye mchezo uliopita, mara nyingi alikuwa anasimama katikati ya mabeki wawili pale anapoenda kureceive mpira ili kuongeza space, kuongeza vyumba kwamba okay, wakizuia kwa fullbacks, mimi nipo hapa, mnaweza mkaanza na mimi tukacheza tukaondoka. So naamini mchezo wa kesho dhidi ya Guinea kwanza utakuwa ni mchezo ambao wenye mbinu nyingi, kwa sababu anakutana mataifa yote ambayo yanapenda kuuchezea mpira, na tunafahamu uwanja wa Benjamin Mkapa unaruhusu hilo.
Yes.
Ni aina ya uwanja ambao ukitaka boli itembee, boli linatembea, labda usingizie kitu kingine, lakini sio pitch.
Right.
Na kesho mimi binafsi sidhani, lakini pale mbele, yani kile kikosi ambacho kilichoanza kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia natamani pia kukiona kikianza kwenye mchezo wa kesho.
Okay, sawa. Umezungumza namna ambavyo unatamani kukiona kikosi katika mchezo huo unakuja. Tunafahamu kurejea kwa Simon Msuva kama kumeongeza kitu katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Tumeshuhudia ubora ambao amekuwa akiuonyesha mara pale anaporejea kwenye kikosi cha timu ya taifa. Hii inakuwa faida kwetu Msuva kurejea, lakini pia Samatta akiwemo ndani na baadhi ya wachezaji wengine. Pengine unaweza tukawa na mechi bora, mechi ambayo itatupa kitu sahihi ambacho tunakitamani.
Yeah, ni kweli kiepuko sahihi, kwa sababu tukirudi kwenye mchezo uliopita, angalau ile goli alilofunga Msuva linaweza likaonekana ni goli rahisi kwa sababu tayari kashalifunga, lakini ukisema uliangalie kiufundi ni goli gumu. Kwa sababu gani? Angalia kati kona inapigwa, Msuva alikuwa yuko nje ya box. Ndio mara zote nasema mchezaji anayependa kufika wa mwisho kwenye ndani ya 18 huwa ana advantage ya kufanya chochote, kwa sababu tayari mchezo unatokea mbele yake, yani anaona kila kitu.
Yeye anaona kila kitu.
Though ile kona kati inapigwa tayari Msuva alikuwa yuko nje, ameshafanya scanning pale kwenye box, kashajua space iko wapi, then hakusubiri mpira uvuke pale pale kwenye near post akanod header, kwa sababu alishajua attention ya goalkeeper na wachezaji wa Guinea, wao wanasubiri mpira ufike katikati au ufike kwenye post ya mwisho ili waweze kufanya chochote, lakini yeye pale pale kwenye post ya kwanza akaweka tu ndonga pale, ikawa ni goli. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho inaonyesha Msuva ni X factor kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa. Yaani ni ukomavu, amecheza kwenye vilabu vingi sana nje ya mipaka ya Tanzania, amekaa kwenye football ya Tanzania kwa muda mrefu.
Ukomavu wa hali ya juu.
So uwepo wa Msuva na Samatta maana yake tayari kwanza unawapa pressure wapinzani. Yaani hata wakikaa kwenye vyumba vyao vya kubadilishia nguo wanaulizana, yani Msuva yupo, Samatta yupo. Kwa hiyo kama wale wapo tayari kuna tension kubwa sana ya mabeki wanakuwa wao wameshaichukua. Wanaweza wao wasifunge, lakini wakatengeneza nafasi kwa wachezaji wengine, kwa sababu Msuva na Samatta mara nyingi ukija kuangalia hawaendi kukabwa na mchezaji mmoja. Mara nyingi ni zaidi ya mchezaji mmoja wapinzani huwa wanaenda kuwafanyia marking. Kwa hiyo kama anaenda kukabwa labda either na wachezaji wawili, ina maana tayari kuna space ishafunguka ndani. Kwa hiyo hilo ni jukumu la wachezaji wengine kwenda kuishambulia ile space, yani kwenda kuiattack, kwa sababu tayari huyu mchezaji ameshaenda kukabwa na mchezaji zaidi ya mmoja.
Yes, sahihi kabisa.
Kwa hiyo tayari kama tukienda kushambulia vizuri tunapata numerical advantage. So mimi nafikiri uwepo wa Samatta na Msuva kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa ni wa muhimu sana.
Yes.
Yani bado hatujapata replacement yao. Huo ndio ukweli.
Si sawa, tunazungumza namna ambavyo Taifa Stars imekuwa na mchezo mmoja pekee wa matumaini hapo kesho dhidi ya Guinea, ambao mchezo huu unahitaji alama tatu muhimu kufikisha alama 10, moja zaidi ya Guinea ambao tunacheza nao kesho ili kuweza kufuzu AFCON mwaka 2025. Na kama tukifanikiwa kesho, basi itakuwa tumeweza katika historia tumefuzu AFCON mara 4. Na kama kesho tukifanikiwa, basi ni mara mbili mfululizo. Kwa ni kitu ambacho kila mtu anatamani kitokee. Sisi wadau, wapenzi na mashabiki pia wa mpira wa miguu tunatamani kuona kesho tunaweza tukafanya kitu ambacho kiko bora na kile ambacho tunakitamani kinaweza pia kutokea. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Kufika hapo sasa tunaweza kwenda katika anga za kimataifa. Kabla hatujafika huko, nikupe habari njema bwana. Fountain Gate Sports lakini pia na shule za Fountain Gate zinaendelea na usajili ule wa watoto ambao wanakwenda kushiriki michuano ya Chipkiz Cup pale Arusha, inaitwa East Africa Chipkiz Cup. Michuano hii inahusisha watoto wadogo kuanzia timu za chini ya miaka 7 lakini mpaka timu za vijana za chini ya miaka 20. Kwa hiyo kama mzazi na mlezi unasikia, unautazama muda huu, ni fursa yako sasa kuweza kufika katika vituo mbalimbali, katika shule mbalimbali za Fountain Gate, ukaulizia utaratibu wa mwanao kuweza kwenda kushiriki East Africa Chipukizi Cup. Na sio lazima awe anasoma katika shule za Fountain Gate, au anasoma huko Mloasi, au anasoma Songea Secondary School, au anasoma wapi, au Nyerere Primary, anaweza kuja kuungana na wanafunzi wa Fountain Gate, anaweza kwenda kupata fursa pia ya kuweza kufanya kile ambacho kiko bora kwenye michuano hiyo. Na fursa kubwa ni kwamba kuna maskauti zaidi ya 100 huwa wanahudhuria haya mashindano Kwa vijana, kwa wanakwenda maskauti wanakuja kuangalia watoto wadogo hawa wana vipaji kiasi gani. Mwisho wa siku tunashuhudia watoto wanapata nafasi iliyokuwa bora kama ambavyo imetokea kwa vijana wengi kupitia hapa hapa Fountain Gate. Kwa hiyo mzazi na mlezi, habari njema ya Chipukizi Cup ndiyo hiyo, unapaswa kufika katika vituo katika shule za Fountain Gate, ulizia utaratibu wa mwanao kuweza kushiriki East Africa Chipukizi Cup. Sasa anga za kimataifa, tuanze hapa Afrika. Bwana, tunashuhudia ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake ikiwa inaendelea na kesho itakuwa ni busy day, kwa maana toka najua nikikupa ratiba ya kesho ni ngumu sana kuanzia michuano mbalimbali, ligi mbalimbali zinaendelea hapa nyumbani.
Ngumu.
Tuna ligi ya wanawake, tuna under 20, lakini tuna timu ya taifa, alafu kuna michezo miwili ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kesho. Wakati huo FAR Rabat watacheza dhidi ya Masar FC, lakini Edo Queens wao watacheza dhidi ya TP Mazembe. Watacheza katika hatua ya nusu fainali kuisaka fainali. Kitu cha kuvutia zaidi katika michuano hiyo ni namna ambavyo Mtanzania Hasnat Linus Ubamba, nyota huyu wa Twiga Stars ambaye pia amewahi kuitumikia Fountain Gate Princess akijoini katika msimu uliopita, anakwenda kuweka historia ya kuwa ni nyota ambaye anaweza kucheza nusu fainali yake kwa mara ya kwanza. Na sio historia kwake tu, hata timu yake pia ya Masar FC inakwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa kwa wanawake kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu yao toka ianzishwe. Na kikubwa zaidi kinachovutia ni namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo mzuri toka wameanza mashindano hayo wakiweza. Na nikumbushe kundi lao walikuwa Mamelodi Sundowns Ladies ambao wamepoteza, walikuwa mabingwa watetezi hao, walipoteza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Edo Queens hao kutoka Ghana, lakini walikuwa CBE ambao tunakumbuka CBE wawakilishi kutoka ukanda wa CECAFA, nao pia walipoteza.
Naam. Kwenda CECAFA, naam.
Tunaenda kushuhudia ni nusu fainali ya aina gani wakati wa bingwa mtetezi tayari ameshaaga mashindano Mamelodi Sundowns.
Mimi naamini nikizungumzia labda kwa michuano iliyopita, msimu uliopita ulikuwa ni msimu bora sana. Tuliona Mamelodi ambao umewataja, timu ya wanawake ilikuwa ni moja timu bora, ilikuwa na vipaji vingi, lakini tuzungumze tu ukweli, Kiepo, football ya wanawake inakuwa kwa kasi sana.
Sana
Yaani ukija kuangalia kama tukikaa chini tuchore graph, basi graph yao inapanda kwa kasi sana, na kitu kizuri.
kwa kasi mno.
Kitu cha kwanza nachokipenda hata sasa hivi unajua jamii imebadilika mentality kuhusu wanawake na kucheza mpira wa miguu.
Yeah.
Unajua zamani ilikuwa inaonekana mpira wa miguu ni mchezo wa wanaume pekee.
Yeah.
Yaani mwanamke akicheza mpira wa miguu anaonekana yani kama anafanya kitu cha ajabu. Lakini pia hata kwa wachezaji wenyewe pia kuna namna walikuwa wanasupport hayo mawazo kwa jamii. Ya unajua kuna namna pia hata wachezaji wa timu za wanawake walikuwa wanajiweka kama wanaume sana.
Yeah, of course.
Yaani walisahau au waliona kwamba ili uonekane ni mchezaji mzuri basi lazima ujiweke kwenye muonekano wa kiume ile ya kitu ambacho, lakini sasa hivi angalia Kiepo, mabinti hata wakijiposti kule ukiona ni mchezaji unaweza ukashtuka.
Ujiweke kama mwanaume. Mabinti warembo lakini hawafai.
Unaweza ukasema huyu ni mchezaji kweli, anaweza akaweka mguu kwa mguu.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwenye football ya wanawake. Though pia hii michuano imekuwa inatoa changamoto mpya, imekuwa inazalisha mastaa wapya. So tusubiri tuone timu gani itafika hatua ya finali pia.
Sasa tusubiri tuone timu gani ambayo itafika fainali. Nikukumbusha tu mapema majira ya saa 1 hivi kesho, usikose nusu fainali ya kwanza. TP Mazembe atacheza dhidi ya Edo Queens kutoka pale Ghana bila shaka, lakini FAR Rabat ambao ni mabingwa hawa mwaka 2022 watacheza dhidi ya Masar FC ambayo Masar FC kama ambavyo nimekujuza hapo awali ipo na nyota watatu ambao walipita Fountain Gate Princess. Yuko Niyonkuru Samantha, yuko Suzana Adam, lakini yuko pia Hasnat Lunis Ubamba. Majira ya saa 3 yale watakuwepo dimbani pia kucheza nusu fainali yao ya kwanza dhidi ya mabingwa hawa wa zamani wa ligi ya mabingwa kwa wanawake barani Afrika. Kwa hiyo mimi na wewe tutakwenda kushuhudia miongoni mwa michezo iliyokuwa bora kabisa, hivyo ambavyo unaweza kushuhudia. Na sisi tunaomba unajua alipokuwepo Mtanzania, sisi tuko taifa lipo na sisi tutakuwa upande wao pia.
Taifa lipo hapo hapo. Taifa lipo. Unaona Samatta tuliama naye kila timu, Aston Villa, wapi kote tumeenda naye.
Tulihama naye kila timu. Sasa mimi niende nikamsupport FAR Rabat kweli tena?
Hapana.
Tunatamani Mtanzania avae medali ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Uzalendo kwanza
Kwa bila shaka utakwenda kuwa mchezo mzuri sana. La tumalize na UEFA National League.
Bana, huko mambo kinapigwa, lakini pia tumeshuhudia Haaland alifanya mazuri pia, Harry Kane alikuwa katika ubora wake.
Kinapigwa. Huko kinapigwa.
Kuna matukio ambayo yalikushtua?
Nafikiri ilikuwa ni Ufaransa alivyotoka sare dhidi ya Israel. Moja kati ya mechi ambayo wawekezaji walilaumu sana.
Inakuwaje Israeli huyu anamzuia Ufaransa?
Yaani Israeli anazuia watu kasema Ufaransa wao kazi yao kupendeza tu boli. Yalizungumzika mengi, lakini ndio hivyo. Mchezo wa mpira wa miguu inabidi tuuheshimu.
Yes.
Yaani ndio maana ukiweka kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusare.
Na kusare.
Yaani au kwamba hakuna timu duniani ambayo imeshinda tu mwanzo, lazima utafungwa, kuna nyakati hivyo, iko kwa namna hiyo. Lakini kadri umeona jana England ameondoka na ushindi wa goli 3, mataifa mengi sana games zinapigwa. Kwa hiyo ni michuano mizuri, japokuwa pia hata makocha nao wanalalamika, yani ratiba pia iko tight, yani ratiba inabana, ukimaliza hivi unarudi tena una ligi, ukijakaa vizuri Champions League sasa hivi tunaona the way inavyochezwa, muundo umebadilika, sijui una
Imekuwa ngumu sana. Na baadhi wakirejea wanaenda kwenye ile FIFA Club World Cup.
kwenye FIFA Club World Cup na nafikiri pia FIFA ametangaza, wameonyesha kombe jipya pia la FIFA Club World Cup, muonekano wake mzuri.
Yes. Yes, wamelionyesha.
Kwa hiyo nafikiri ni ratiba pia yani kwa hapa naweza kuelewa, lakini kuhusu hii kauli rais wa UEFA ya nani wanamuita Alexander Ceferin alizungumza akasema tukipunguza mechi kuna watu watakufa njaa.
Ina tight sana.
Yaani alijibu kawaida tu hivyo,
Unasema unapocheza mechi chache basi na malipo ni machache.
malipo ni machache.
Ukitaka malipo makubwa tucheze nyingi.
Games nyingi, wakasema tukipunguza idadi ya mechi kuna watu watakufa njaa.
Watakufa njaa.
Ya, lakini pia nafikiri ndo nafasi pia ya vilabu kuwekeza sana kwenye soka la vijana. Kuna yale mashindano ambayo sio lazima utumie ile krimu yako.
Ale utumie, unachukua vijana wachache.
Tunaonaga huko hata kwenye mapinduzi vilabu unaga wachezaji wa kikosi B wapi. Kwa hiyo timu zisilalamike sana sana tu ziboreshe kwa sababu kwa mfano labda vilabu vya England kule kuna ligi, una FA, sijui una Carabao, ukija huku una Champions League, hujaenda una FIFA Club World Cup.
Wanaenda.
Kwa hiyo kwa haraka haraka utakuta timu inaweza kuwa na michuano hata 6 inashiriki.
Yes.
Sasa huko michuano 6 kila siku tegemea first 11 ile ile, no, itakuwa fanya lazima wachezaji wanachoka.
Lazima wanachoka.
Kwa hiyo kuna cycle fulani, yani kuna reshuffle fulani inabidi iwe inafanyika pia.
Sawa, kufika hapo sasa tunaweza kwamba tumefika tamati ya Sports Recap, lakini kabla sijaondoka nataka nikukumbushe, nikupe ratiba ya kesho. Kama leo unapofanya mambo yako, weka ratiba yako vizuri, kwani kesho ni siku nyingine ambayo itakwenda kuwa siku nzuri sana. Kuna michezo mingi sana ambayo inapigwa kesho, hasa hasa kwa familia ya Fountain Gate. Nadhani hii inaweza kahusu sana. Kutakuwa na mchezo wa under 20 dhidi ya Prisons pale Mbeya. Kutakuwa na mchezo wa ligi ya wanawake Fountain Gate Princess dhidi ya Yanga Princess pale Babati. Kutakuwa na mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Guinea. Kutakuwa na mchezo wa nusu fainali kati ya Masar FC dhidi ya FAR Rabat. Kwa hiyo unavyoweka ratiba zako kesho, hakikisha haukosi chochote. Sasa utaamua wewe.
Siku bize sana
Siku bize sana, na sisi FGA TV tutakuwa pale Babati kukuonyeshea ule mchezo wa ligi ya wanawake kati ya Fountain Gate Princess dhidi ya Yanga Princess. Kwa hiyo hupaswi kukosa.
live kabisa. Ya, lakini pia kiepo hapo kwa kumalizia, nafikiri umeona nimevaa shati nyeusi bwana, kuna madhara kidogo amewakuta ya ndugu zetu pale Kariakoo, watafutaji wenzetu.
Of course, ndugu zetu Kariakoo. Yes.
Ni kitu ambacho ni janga la kitaifa.
Janga la kitaifa.
Ni janga la kitaifa, bado swala la uokozi linaendelea. Ya, nafikiri pole pia kwa wale ambao wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki zao.
Na marafiki.
Ya, na kitu kikubwa yanapotokea matatizo kama haya, watu tusijifanye wajuaji sana.
Ya, unajua kulalamika.
Yani kuna moja kati ya kitu nilichokiona watu waga tuna, yani tukio limetokea alafu mtu analeta ujuaji. Watu wamepoteza maisha yao, yani tuache tu zile mali zilizopotea, mali zinatafutwa. Lakini uhai wa mtu, uhai wa ukisikiza zile voice note ambazo zinasambaa mitandaoni, watu wako chini wanalalamika, wanakosa hewa, wanakosa nini.
Watu maisha ya watu wamepotea.
Nafikiri pia pongezi za dhati ziende kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Inafanya juhudi za haraka na juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba kile ambacho kinaweza kufanyika katika swala la uokozi linafanyika na tunaona. Kwa hiyo sisi kama Sports Recap, lakini pia kama FGA TV tunapeleka pole zetu za dhati kabisa kwa ndugu zetu wa Sakatonge pale Kariakoo.
Yes.
Kuna mtu ambaye alitoka nyumbani kwake asubuhi akaaga naenda kupambania tonge, lakini masaa machache akaenda kupambania uhai wake.
Naenda kazini. Mambo yamekuwa tofauti.
Kwa hiyo pia tushukuru kwa kila kitu. Unaweza kuwa umetoka asubuhi unarudi nyumbani, hujarudi na chochote mfukoni, lakini uzima wako uliorudi nao ni kitu kingine cha kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Uko nao unabidi mshukuru Mungu.
Yaani watu tuwe tuna Tuna tabia ya kushukuru hata kwa kile kidogo tunachokipata. Huenda ikawa tunachokipata sio cha kushikika moja kwa moja, lakini kwenye imani ni kitu kikubwa sana. So tupeleke pole zetu za dhati na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, Mogado ameongea vizuri sana. Mimi nikiongea hapa naweza nikaharibu. Lakini pia shukrani za pekee kwa wale raia ambao walikuwa wamejitokeza kwa haraka sana kuanza uokoaji kabla wakati jitihada zingine zinaendelea. Kwa ni watu ambao pia wa kupongezwa pia, kwa maana ni janga la kitaifa na bila shaka taifa mpaka sasa lipo kwenye maombolezo, na tunaamini wale ambao wamepoteza ndugu zao kama Mogado alivyosema, basi Mungu awatie nguvu katika nyakati hizi ngumu, na wale ambao wametoka salama basi pia inshallah Mungu kila kitu anabariki. Kufika hapo tumefika tamati ya Sports Recap katika siku hii ya leo. Ni kusie tu usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii, lakini pia uwe wa kwanza pia kusubscribe katika YouTube channel yetu ya FGA TV ili uwe wa kwanza pia kupata matukio pale ambapo tunaweza kupublish matukio yetu huko katika mitandao yetu ya kijamii. Nikutakie tu siku njema mpaka wakati mwingine.